Wakati ambapo hayo yanajiri, ulimwengu ulikuwa hii leo unaadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu upasuaji wa kuwahasi wanaume. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 37 katika kaunti ya Bungoma ni miongoni mwa wachache waliochukua hatua za kupanga uzazi na kuwaondolea wake changamoto zinazotokana na mbinu mbalimbali za kupanga uzazi. Bonface Ngashina alichukua hatua baada ya kupata watoto 12. Agnes Olo alimtembelea mwanamume huyo na kuandaa taarifa hii.
Katika kijiji cha Sikata, kaunti ndogo ya Bumula, Bonface Ngashina mwenye umri wa miaka 37 na mkewe mwenye umri wa miaka 36 wanatukaribisha katika boma lao. Bonface anatueleza kuhusu uamuzi alioufanya mwaka wa 2018.
Bibi yangu alikuwa anaenda hii kitu ya family planning ya shindano na ilikuwa inamsumbua sana. Kwa anatoa damu mingi na nikaona nikimwachia majukumu siwezi. Heri kama mimi mwanaume nijitolee pia mi niende. Nilimuongelesha tukakubaliana na nikaenda vasectomy.
Kusema ukweli, ilikuwa ngumu kuamua mara moja, ilinigharimu. Kwa ajili pia mimi nilikuwa ninafikiria niendelea nipeko chanzi ya watoto wawili, labda kama pia mimi naweza bahatika nipate kijana.
Alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 16 na kuendelea kutafuta mtoto wa kiume.
Wengine wanawaleta ati alizaa mahali anataka anyolewe, najua oh, kumbe kuna mtoto mahali fulani. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya ninajua kuna watoto nje. Watoto wote ni watoto wasichana.
Sababu ya kutafuta mvulana kulingana na kimila yetu ni kwamba ukiwa na mtoto kijana hiyo itakuwa yani utakuwa safe.
Hata hivyo, uamuzi wake ukawa kinyume na mila za jamii ya Wabukusu.
Tena sijui walitengeneza sasa mashini iko sawa. Niko sawa kabisa. Advice yangu kwa wanaume, vijana wa baba, tusiachie hao mama mizigo. Ati hao ndio wanaenda family planning peke yao.
Wakazi wa Bungoma wanahisia mseto kuhusu uasi wa wanaume.
Tukifika nafasi ya kwenda kwa vasectomy tunaenda wote wawili, mama na baba. Mama ataongeza mtoto na mimi sasa ataleta mbegu ingine si yangu. Pia mimi nikienda nje sasa mama sema umeleta pia mbegu ingine ile si yake.
They equate vasectomy to castration, which are two different things. So if there will be a channel of explaining all this to the gentleman, it will be easier.
Dr. Odira anasisitiza kuwa upasuaji huo haudhuru.
We actually pick just the tube that carries the sperms. The blood supply to the testicles intact, the nerve supply to the testicles intact. The testicles actually able to do all its function.
Takwimu zaonyesha kuwa kufikia Septemba mwaka huu, takriban wanaume 280 pekee wanatumia njia hiyo ya kupanga uzazi.
What UNFPA is doing is, one is to building the capacity. That's why we are partnering with the Marie Stopes Kenya to ensure that they can build the capacity of health facilities to provide those services.
And we have a training curriculum for the CHPs. What we want the CHPs to do, and that is actually their core mandate, is to give information to the public.
Agnes Olokachola, runinga ya Citizen, Bungoma.
Amesema kweli, huo mzigo.